Ngafa, ni afisa maendeleo ya jamii mwandamizi. Kimsingi ni kwamba haya mafunzo tunaamini kwamba yatakwenda kutusaidia sana, kwa sababu ukizingatia kwamba mikopo ilikuwa imesimamishwa takriban kwa kipindi cha mwaka na zaidi, kwa sababu tangu mwaka 2023 mpaka huu 24 tulikuwa hatujatoa mikopo, na hii ilitokana na ukweli kwamba huko nyuma kwenye swala la marejesho kulikuwa kuna changamoto sana kwa vikundi, lakini sasa hivi zile kanuni ambazo zilikuwa zinatuongoza kutoa mikopo na ambazo zilipelekea kwamba tulipata changamoto nyingi sana zimefutwa na zimetungwa kanuni zingine ambazo tunaamini kwamba zitapunguza zile changamoto ambazo zilitokea kule mwanzo, hasa kwa kuzingatia ukweli kwamba kuna kamati nyingi sana ambazo zimeongezwa. Kuna kamati ya uhakiki ngazi ya wilaya, kuna kamati ya kusimamia mikopo ngazi ya halmashauri, kuna kamati ya mikopo ngazi ya kata, na zote zina wataalamu, ukiachana na kamati ya mipango na fedha ambayo inaongozwa na mstahiki meya pamoja na madiwani. Kwa hiyo hivi vyote ukiviangalia, kwa sababu kuna timu kubwa ambayo imeongezeka, tunakwenda kusaidiana nayo, yani kwenye utoaji wa mikopo, kuona watu wana sifa au hawana, na hatimaye kwenye kufuatilia mikopo. Kwa hiyo tunaamini kwamba zitakwenda kupunguza changamoto nyingi sana, na huenda sasa vikundi vikafanya vizuri zaidi na watu wakainua vipato vyao kiuchumi.
Pendo Phineas ni afisa maendeleo kata ya Kisaki. Ninashukuru kupata mafunzo ambayo yanaendelea hapa, lakini na katika hizi kanuni mpya zilizoongezewa zitaweza kutusaidia sisi katika kutatua changamoto zile zilizokuwepo awali kwenye vile vikundi ambavyo tunavifuatilia na kuviongoza. Kwa hiyo tunatoa shukrani sana kwa ajili ya haya mafunzo ambayo tumeyapata, lakini tutaendelea na kusimamia zile kanuni ambazo tumejifunza.
Jina tena? Jina.
Kwa majina anaitwa Pendo Phineas, ni afisa maendeleo kata ya Kisaki.